Utii ni bora kuliko dhabihu. Na kukaribisha katika makala ya neno la Mungu, ambapo leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema utii ni bora kuliko dhabihu. Je, umewahi kumtii Mungu katika maisha yako? Na je, unajua ni nini Mungu kinachompendeza zaidi? Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 22 hadi 23. Na Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ni vizuri kumtolea Bwana, tena ni moja ya maagizo yake ambayo tukiyatenda kwa hiari yetu wenyewe, basi tutapata thawabu nyingi. Lakini pia ni vizuri kujua jambo moja, kuwa Mungu wa mbingu na nchi hahitaji kitu kutoka kwetu. Zaidi sana, vyote tunavyomtolea yeye kama sadaka au matoleo havipai mbinguni kule alipo, badala yake vinaenda kutumiwa na watumishi wake waliopo duniani kwa ajili ya matumizi yao binafsi na matumizi ya kihuduma. Hiyo ikimaanisha kuwa kuna kitu kingine kilicho bora kuliko sadaka ambacho Mungu anakitaka kutoka kwetu. Na kitu hiko si kingine zaidi ya utii wa neno lake. Hiyo ndiyo dhabihu na sadaka ya kwanza anayoikubali Mungu kuliko zote. Kitabu cha Isaya sura ya 66 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba namna gani, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Unaona, unaposoma kwenye Biblia kuwa wazinzi na walevi na waasherati hawataurithi ufalme wa mbinguni, na kwamba sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, sawasawa na kitabu cha Galatia sura 5 na ule mstari wa 20. Na ukalisikia neno hili na kutetemeka, na hivyo ukachukua hatua ya kulitii na kutubu, hapo utakuwa umemtolea Mungu dhabihu kamilifu na ya kwanza inayompendeza yeye. Lakini kinyume chake, kama ukaacha kulitii neno hili na ukaendelea na ulevi au uzinzi au uasherati, huku ukijitumainisha kwa matoleo na sadaka ambazo unaendelea kuzitoa, fahamu kuwa unafanya machukizo mbele zake pasipo wewe kujua. Kwa sababu maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mithali sura 15 na mstari wa 8 kuwa sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Kamwe usijitumainishe katika matoleo unayotoa na huku ukasahau kulitii neno la Mungu. Siku zote kumbuka kuwa Mungu amelitukuza neno lake zaidi ya kitu kingine chochote. Kabla ya kufikiria kwenda kumtolea Mungu, fikiria kwanza kujitakasa maisha yako. Fikiria kuacha ulevi, fikiria kuacha uzinzi, fikiria kuacha ukahaba, fikiria kuacha mambo yote mabaya yanayofanana na hayo. Na baada ya kuacha hayo yote, ndipo fikiria kumtolea Bwana matoleo yako, na matoleo yako yatakuwa matakatifu na yenye kukubalika mbele za Mungu. Lakini kamwe usitangulize matoleo na sadaka na ukasahau utakatifu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wa 18 kuwa usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Siku zote litii neno la Bwana, kwa sababu hilo ndilo mwanga wa njia yetu wa kwenda mbinguni, na ndipo matoleo na sadaka yafuate, na Bwana atatubariki. Mungu akubariki, Mungu akulinde. Maran Atha.